Na wakazi wa kaunti ya Nyeri walifuatilia misa kwa njia ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Nyayo kupitia runinga kubwa zilizowekwa katika mji au miji ya Nyeri na Othaya.
Na wakazi hao walimtaja Rais mstaafu Mwai Kibaki kama kiongozi mwenye maono aliyejali maslahi ya wakazi.
Wakati huo huo, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ya Othaya imebadilishwa jina kuwa hospitali ya Mwai Kibaki.
Mapema katika eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, runinga kubwa imekitwa katika mji wa Othaya ili kuwawezesha wakazi kufuatilia misa ya wafu iliyoandaliwa uwanjani Nyayo. Na huku hafla hiyo iking'oa nanga jijini Nairobi, wakazi walifuatilia matukio hayo kwa makini. Wengine wakiamua kufuatilia hafla hiyo kupitia runinga ya KBC Channel 1 na redio za KBC. Wakazi wamemkumbuka hayati Mwai Kibaki kwa mchango wake katika sekta ya elimu na mtindo wake bora wa uongozi.
Kwa masomo zaidi, hata kwa university ikawa tena alileta masomo ya msingi kwa kila eneo, kwa kila kijiji, akaigiza kwa primary, akaigiza sekondari. Na ile ilikuwa shida sana kwa mwananchi wa kawaida kupeleka mtoto kwa sekondari.
Tumekumbuka sana Mwai Kibaki na tuko na huzuni yake juu ametutengenezea barabara, hospitali zote, mshukuru hata shule.
Na nakumbuka Kibaki kwa mambo mengi ametufanyia, kama barabara hatukuwa nazo, watoto tumesomeshewa bure, so ni mengi tunayozomboleza juu yake.
Stima ni ameleta, barabara, kisomo, masomo ya bure.
Haya yalijiri huku hospitali ya kitaifa ya Kenyatta huko Othaya ikibadilishwa jina kuwa Kibaki Hospital kwa heshima yake.
The government feels that it's good to honor the departed president because of the work he did. And we believe this is one of his legacies. This is a hospital which he actively participated in starting. So we believe that we are honoring him by naming this hospital as Mwai Kibaki Hospital.
Hata hivyo, wakazi wametoa wito kwa wasimamizi wa hospitali hiyo kufuata nyayo za hayati Kibaki kama mtumishi wa watu.
Kile tungetaka ya kwamba ni mambo iwe na njia nzuri, maana ni rais ambayo tunajua hakuwa anataka ya kwamba corruption, ujanja. Yeye alikuwa anataka wananchi wafikiwe ya kwamba na utaratibu ambao unaofaa.
Kupitia kubadilishwa kwa jina ya hospitali hii, serikali inahisi ya kwamba hayati Mwai Kibaki amepewa heshima kutokana na juhudi zake kuimarisha huduma za afya katika eneo hili la Nyeri na kote nchini. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika hospitali ya Mwai Kibaki, Othaya.